Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia chaneli yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Karibu kwenye banda la SDP2. SDP2 ni Agriculture Sector Development Program Phase 2, awamu ya pili, kwa Kiswahili tunaita mpango wa kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili, na SDP2 ilizinduliwa tarehe 4 Juni mwaka 2018 na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli. Jambo moja kubwa kwamba mpango huu au programu hii itekelezwe kwa kushirikisha wadau wote kwenye mnyororo wa thamani. Hii ina maana ni serikali ambayo inashirikisha wizara sita, washirika wetu wa maendeleo, na kama unavyojionea tuna washirika wa maendeleo takriban 12 na pia private sector, sekta binafsi. Kwa hiyo vipaumbele vikuu ni vinne vya SDP, ambapo kipaumbele cha kwanza kuna usimamizi na matumizi bora ya ardhi, na kipaumbele cha pili tuna kuongeza tija, na kipaumbele cha tatu ni kuongeza thamani ya mazao kwa maana ya mazao ya kilimo, uvuvi na mifugo. Lakini kipaumbele cha nne ni kufungua fursa kwa sekta binafsi kuweza kuingiza pesa nyingi katika utekelezaji wa programu ya SDP, kwa maana nyingine shughuli za kilimo. Inategemea kutoa matokeo makuu matatu. Kwanza, kumwongezea kipato mkulima, mfugaji na mvuvi. Lakini eneo la pili ni kuhakikisha usalama wa chakula kwa nchi muda wote. Eneo la tatu kuongeza mchango kwenye GDP, tunaita kwenye uchumi mkuu wa nchi. Haya ndio maeneo makuu matatu. Sasa yanafanyikaje? Yanafanyika kwa kutumia serikali, sekta binafsi na wenzetu washirika wa maendeleo. Sasa nimeongelea serikali inatekeleza SDP kwa kutumia wizara sita: Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Viwanda, Wizara ya Ardhi, Wizara ya Maji pamoja na wenzetu wa TAMISEMI. Lakini uratibu mkuu wa SDP2 uko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Sasa upande wa development partner nao washirika wetu wa maendeleo tunao wengi, tuna FAO, tuna WFP, tuna wenzetu wa World Bank, tuna IFAD, tuna Irish Aid, tuna Netherlands na wengine Africa Development Bank, JICA, wote hawa wanasaidiana. Sasa eneo kubwa la SDP linatekelezwa na private sector na ni takriban asilimia 59 ya program ya trilioni 13 inabidi zitoke private sector. Lakini ushiriki wa private sector ukoje? Labda niliongelee hili kwa upana wake. Sio kwamba private sector itachukua pesa iipe serikali, hapana. Sisi serikali inaweka mazingira wezeshi ya kuleta private sector au sekta binafsi kushiriki kwenye shughuli za kilimo, kuwekeza mtaji, kuweka mitaji yao katika shughuli za kilimo kwenye mnyororo wa thamani. Sasa nimeongelea mnyororo wa thamani. Mnyororo wa thamani una maeneo makuu matano. Eneo la kwanza ni la pembejeo. Private sector iingie kwenye pembejeo. Tuna matumizi eneo la pembejeo lina maeneo makuu matatu ambalo ni upande wa mbolea, upande wa viuatilifu, lakini pia ni matumizi ya tunaita improved seed, mbegu bora. Kwa hiyo haya maeneo makuu ni fursa kwa private sector, kwa sekta binafsi kuingia. Lakini eneo la pili la mnyororo wa thamani ni eneo la kuongeza tija. Tija kwa wakulima wetu bado ni ndogo. Unaweza ukuta kwa ekari ya mahindi anatoa magunia manne matatu, lakini tunataka yaende hadi magunia 40 na inawezekana. Sasa eneo dogo, mavuno mengi, lakini haya yote yanategemea kama pembejeo zipo, na pia tunategemea kuweka mazingira wezeshi ili sekta binafsi ilifanye ili kwa. Eneo la tatu ni eneo la kuongeza thamani, na ndio maana kuna wizara ya viwanda, na utakumbuka SDP sasa hivi inafanya na kwa kupitia ule mpango pia wa blueprint bega kwa bega na wizara ya viwanda. Kwa hiyo kuongeza thamani ni jambo muhimu. Mazao yetu ya kilimo haya, mifugo na uvuvi, lazima yaongezewe thamani badala ya kuuza katika tunaita raw material Basi tuuze vitu ambavyo vimeongezewa thamani. Ni eneo muhimu sana la SDP na ni moja ya nguzo katika SDP, ni moja ya kipaumbele. Eneo la mwisho la eneo lingine kwenye mnyororo wa thamani ni post harvest. Jana Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Suluhu amezindua mpango wa post harvest strategy ambapo kwa asilimia 40 tutahakikisha eneo kubwa, I mean mazao yetu hayawezi kupotea tena. Na hii inafanyika sasa hivi. Wizara kwa mfano ya Kilimo inajenga kwa kushirikiana na private sector, inajenga maghala mbalimbali, warehouses. Hii yote ni kwa ajili ya kuweza kuzuia upotevu wa mazao. Na eneo la mwisho ni upande wa masoko. Sasa Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Viwanda tuna mkakati wa pamoja wa kuhakikisha kwamba masoko ya kilimo, masoko ya kwa ajili ya shughuli za mifugo yote yanapatikana, uvuvi yanapatikana. Sasa Wizara ya Kilimo pale tuna Market Intelligence Unit ambayo hiki kitengo kitatafuta masoko na kuhakikisha yako wapi na kuwaunganisha wakulima. Lakini pia Wizara ya Viwanda inalishughulikia hili. Kwa hiyo tuna mkakati kabambe wa kuhakikisha masoko kwa wakulima yanapatikana. Ukishamhakikishia mkulima soko, ina maana lazima uzalishaji utaongezeka. Na hii ndiyo dhana ya ASDP II. Lakini pia sasa SDP katika maonyesho haya itazindua mpango wa bima ya mazao. Huu mpango wa bima ya mazao inawezekana ulikuwepo kwa wengine, lakini sasa tuta officiate kuhakikisha kwamba mazao yanawekewa kinga ya bima. Na tayari tutazindua mwongozo na mwongozo uko tayari. Lakini jambo lingine ambalo SDP sasa inafanya ni uandikishaji wa wakulima. Mpango wa uandikishaji tumetengeneza mfumo jumuishi upo tayari, na nafikiri tarehe 8 mfumo huu utazinduliwa. Hii bima ya mazao yenyewe itazinduliwa tarehe 3. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani ASDP II inafanya. Lakini kuna mambo mengine mengi. Kwa mfano SDP inatafuta fedha kwa ajili ya idara na taasisi mbalimbali ili ziweze kujiendesha kwenye maeneo ya kuongeza mchango mkubwa kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo tunaandika proposal serikalini kwenye development partner, tunapata pesa ambazo zinaenda moja kwa moja kwenye taasisi zetu, hasa TOSCI, umwagiliaji, wote wale inabidi tunawasaidia katika utafutaji wa pesa na kuhakikisha wanapata. Hii ndiyo ASDP II.